Kwanza ambacho kimetushangaza sisi, jana tulikuwa tumealikwa baadhi yetu, tumekwenda kumsindikiza mwenzetu makamu wa rais. Alikuwa ni sehemu ya wabunge, waziri wa fedha, ni jamaa yetu, rafiki yetu. Tumekwenda kuangalia uapisho wake. Tumefika katika uapisho wake, mama akaja na jambo jingine zaidi ambalo inaonekana mama sasa anatengeneza hii serikali. Kaamua kufanya mabadiliko katika baraza la mawaziri. Hii ikatuonyesha kwamba ni message kwamba mama atashuka mpaka chini. Kama amerekebisha baraza la mawaziri, basi ujue atabadilisha mpaka makatibu wakuu, atabadilisha mpaka wakuu wa mikoa, atabadilisha wakuu wa wilaya, na atakwenda mpaka kwa wakurugenzi, na atakwenda mpaka kwa madasi. Inaonekana mama yuko serious na kazi. Tunamshukuru sana kwa hili. Kaonyesha kwamba mama yuko kazini. Kafurahisha wananchi na kafurahisha wanachama Chama cha Mapinduzi katika haya mabadiliko yake. Mwananchi wa chini anabeba taswira kwamba baraza hili linakuja kusaidia wananchi kuwaondoa sasa katika umaskini, sasa kwenda na kusikiliza kero zao. Wananchi wana kero nyingi kule vijijini, na mama hili analijua, akafanya kampeni, kazunguka nchi nzima, ameona. Kwa hiyo hiki anachokifanya mama ni kitu ambacho anaishi nacho na amekiona huko katika kampeni. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia mama anashuka chini. Mama anashuka chini. Yaani kama kachekecha hili baraza la mawaziri, mama anakwenda chini zaidi. Lazima atawagusa makatibu wakuu, na lazima mama atawagusa wakuu wa mikoa, na mama atawagusa wakuu wa wilaya, atagusa wakurugenzi, atagusa madasi. Asanteni sana.